Wewe bwana anko, nimegundua wewe una nyota nani ya ubwabwa, kila mtu anatamani akupakue.
Umeanza, umeanza, umeanza. Kwa kuwa unapendaga kula ubwabwa ndio unaanza kunifananisha mimi na nyota ya ubwabwa.
Si, yani si ndio hiyo kwa sababu ya elimu. Wewe una hizi kazi ungepata kama ungekuwa una nyota ya ubwabwa.
Wewe yani mimi nafanana na ubwabwa sasa. Basi wewe una nyota ya maharage.
Kila mtu anasababisha nani anasababishia ushuzi.
Kwa umoja.
Sasa anko, kazi yenyewe ni environment management.
Safi. Safi, environment management, yani maana yake afisa mazingira.
Ehe. Afisa mazingira na bosi wako, see how your boss is wondering.
Eh. Habari.
Salama. Kwema.
Naitwa NDUTTU, mimi nina degree.
Alishamwambia majina yote. Huyu hapa.
Niambia kila kitu.
Simama hapa basi. Tutoshe hapa ofisini kwako.
Sasa nimesoma hapo unavyoniambia nikasimame juu ya uchafu na kwa kama naichafua degree yangu.
Hapa sio nani uchafu ni ofisini bwana. Mpe maelekezo ya kazi kijana ndio huyu hapa ni mchangamfu, si mbabaiko.
Sio kwamba tu tungekutana ofisini ingekuwa vizuri.
Uko ofisini.
Huko ofisini na ili eneo tumekuleta ili upate experience kabla hujaenda sehemu nyingine.
Ehe.
Nilikuwa nataka kufanya nanilii kuchoma, lakini nikaogopa mambo ya nanilii ya air pollution nini hayo.
Ehe, kwa
Kwa hiyo nikaamua kutafuta kijana ambaye atafanya hii shughuli kwa sababu
safi. Hii hapa.
acha kwa sababu yupo atafanya yeye.
Namsaidia ujue haya yote. Kwa anafanyaje hapa?
Sasa
Anko, hayo baadaye, hayo baadaye.
Anko nini? Hayo baadaye nini? Hayo baadaye nini?
Hebu njoo basi.
Nije kufanya nini? Yaani mimi nimesoma, unaleta mimi kuja kuokota makopo hapa.
Uokote makopo.
uokoti unayakusanya uone.
Una
Sasa ni nini si vile vile? Alafu nikiakusanya, wewe vipi mbona unapenda shobo sana wewe?
Uokoti.
Hii kazi kama unaiweza usingefanya wewe.
anko.
Ah, wewe kwa nini hujafanya hii kazi?
Niambie. Wewe ndio umeniambia ufanye kazi?
Sio nimekuwa nikachangamka. Kanaweza ni sarakasi aka.
Mimi sasa afu yangu
Anko. Hebu
Alafu anaombaje kazi hivi amevaa joo tena hilo dera tena sijui nini.
usiite Jode, wewe umesikia? Wewe nakuheshimu sawa.
hizi nguvu ungekuwa ushakusanya makopo mangapi?
Ningekuwa nimekusanya nini na dharau degree, wewe unadharau degree.
Hivi hebu mpe umuhimu wa hii kazi briefly, briefly.
Unajua okay. Kwa mfano hizi hapa mimi kwa sababu nimeona kijana mchangamfu, una uthubutu, nitakupa 1000. Uende ukayauze mwenyewe. Hiyo ni pesa ambayo ukiipata haina hata nanili makato ya kodi.
Haina makato kwamba hivi unajua huyu bwana amekuja kugundua wewe wa Mbeya eh? Mbeya mna moyo wa kipekee.
Sana.
Kumbe haya makopo wewe ukienda kuuza hiyo fedha hakukati hata hii. Hiyo
Na kilo moja ni 1200 kwa sasa. Imagine.
Aya, mimi nitakupa 2000 ya ukota.
anko.
Wewe ukota haya makopo nitakupa 1000, ninakusubiria. Nitakupa 2000.
Hivi unamwelewa huyu?
Ni yangu wako.
Unamwelewa? Eh, anko wangu.
Okota sasa wewe haya makopo.
Anko mimi nakufanya hii kazi. Mimi nifanye kazi ya kipumbavu mimi?
Ah, kwa mimi sasa ndo mpumbavu nifanye
Alafu
Si unatafuta ajira.
kazi.
huyu amejipata, alafu wewe hujaibu.
Amejipata nini anataka kulala. Alafu nyinyi msinichanganye. Anko, usinichukulie poa, umesikia?
Unamjua huyu? Wewe unamjua anko? Anko.
Sasa sikia, jaribu kumpitisha Kariakoo na makumbusho ajionee wenzie.
Aha.
Yeah, ashike adabu.
Kweli sio ashike pesa. Anze na adabu kwanza.
Hapana, hawezi aanze na adabu kwa kiburi alicho nacho, hawezi kushika pesa.
Unaniachaje hapa? Na nitia hapo hata 20 hapo ya nani?
Ya nini?
Mafuta mguu umechoka huko.
Unapotezea muda, unaanza kuniletea habari zako hapo. Fanya hizi shughuli nakupa hela. Kama uweza mimi naondoka hapo.
Mimi nifanye kazi ya hivi?
Sasa ulimleta mdogo wako ajili ya nini huko?
Kazi ya kibwege mimi nifanye mimi? Hivi unanichukulia je bwana mdogo? Hiyo 20 iko hapa.
Kama unaona kiburi ndio fedha, haina shida, nendeni.
Kiburi si maungwana, unaniacheje?
Nakuacha kama ulivyokuja, nakuacha hapa hapa, kwani umekuja na mimi? Si umekuja na mwenzako kuacha hapa. Na mimi nakuacha kama alivyokuacha yule. Tafuta hela. Sawa, kushikashika makoti na kubeba hivi kuja kukataa kazi hizi ndio mnajadili hivyo hivyo.
Kama mtoto mdogo afu una fedha.
Jiulize, uko tayari kutunza siri?
Eh? Unafanya nini?
Uko tayari kutunza siri?
Kuna kitu kinaendelea hapo chini ya pazia.
Uko tayari kurekodiwa?
Bwana, kama kuna kurekodi, hebu endeleeni kula fedha kama wapumbavu.